Mwenyekiti mpya wa Bodi ya Asasi Zisizokuwa za Kiserikali nchini Tanzania, Dr. Richard Sambaiga, ameupongeza mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC kwa kuanza mchakato wa kufanya utafiti ili kujua namna ambavyo asasi binafsi zinachangia katika maendeleo ya taifa na kujenga ustawi wa jamii. Hayo yamezungumzwa katika jukwaa la wakurugenzi wa asasi za kiraia jijini Dar es Salaam.
Ninafahamu ziko jitihada za wadau mbalimbali. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu wameonyesha nia tayari ya kufanya utafiti, na kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ni initiative au ni jitihada ambayo ni ya kupongezwa kwa sababu inaenda kuanzisha safari ya kutaka kujibu sasa hili hitaji la kuwa na mahali pamoja au takwimu au taarifa ambazo zimekusanywa sehemu moja zikionyesha mchango wa
Kuwa za kiserikali katika taifa ni mwanzo mzuri, hivyo unapaswa kupongezwa kwani utafungua milango kwa wananchi na serikali ili kujua umuhimu wa asasi za kiraia.
Mimi nimesisitiza pia ni kwamba wenzetu au jitihada kama hizi lazima sasa ziweze kuangalia kwa huko nyuma jitihada za kujaribu kukusanya taarifa hizi zilikuwaje na zilikwama wapi, nani wengine wapo tayari wamekwisha kuanza jitihada kama hizi, lakini vile vile ile scope kwa maana ya wigo wa huu utafiti kwa sababu ya kufanya uwe ni wa kitaifa.
Naye mratibu mkuu wa mtandao wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojishughulisha na haki za binadamu kusini mwa Afrika, Martina Kabisama, amesema kuwa asasi za kiraia zimekuwa ni wadau muhimu wa maendeleo kwa jamii kwa kuwa zimekuwa zikichangia katika sekta mbalimbali nchini ikiwemo elimu, afya pamoja na mazingira.
Kwa hiyo miaka ya katikati tunaona hii nchi yetu kwanza kuharibikiwa kwenye mambo ya mazingira, watu wanakata miti ili kutengeneza mkaa. Asasi za kiraia zilijitokeza tena, ndio zilikuwa za kwanza kujitokeza kwa wingi sana, kuanza kuleta msisitizo katika mambo ya kupanda miti. Ukija katika mambo ya umaskini, asasi za kiraia zimekuwa zikijitahidi sana kuwasaidia wananchi kuibua miradi na kuiendesha ili kuweza kuondokana na mambo ya umaskini.
Aidha, wadau mbalimbali katika jukwaa hilo wametoa maoni yao kuhusu njia sahihi za kuweza kuendeleza asasi za kiraia nchini.
Uwezo pande zote mbili, the government, the state side pamoja na state ya nani upande wa CSOs, ili pande zote mbili ziweze kujua kwamba nani anafanya nini, CSOs wanafanya nini.
Ile bodi iliyoundwa pengine ni kazi yake kuanza kufungua, isianze kusema tu hawakujitokeza. Unaona, hao ndio NGO. Wote tunatafuta umaskini huu upotee katika nchi.
Hii for reference, ili kama kuna mtu anataka kujua kwamba CSO wanafanya nini, aangalie kwenye database ile ili atapata ripoti hii.
Mtapa Wilson, Watetezi TV, Dar es Salaam.